And the process begins today, here and now. Ruto must go. We launch a campaign of defiance of peaceful picketing, peaceful protests, boycotts, strikes, disobedience, peaceful petitions, peaceful sit-ins, and peaceful demonstrations, and it begins today and now.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Ni baada ya Raila Amolo Odinga kuweza kujitokeza na kuweza kusupport the motion Ruto must go. Imetokea baada ya Wakenya wengi kuweza kujitokeza na kuweza kumshawishi aweze kuingia mitaani na kuweza kuwasaidia kuweza kumng'andua ama kuweza kumbandua Rais Ruto. Tokea hivi majuzi ambapo Rigathi Gachagua aliweza kubanduliwa kutoka kitini chake na baadaye Kithure Kindiki kuweza kuapishwa, ambapo Wakenya walionekana kujawa na hasira zaidi na zaidi na kuweza kumtafuta baba ambaye ndio Raila Odinga kuweza kumtetea, kuweza kuwatetea. Hii imetokana baada ya hali ya maisha kuweza kuwa ghali zaidi na zaidi na Wakenya kuweza kumhitaji Raila Amolo Odinga kuweza kukuja kutetea Wakenya. Ni jambo ambalo ni la kusitikiza zaidi na zaidi. Na haya ndio maneno ambayo Raila Amolo Odinga aliweza kuyasema akiwa amekasirika zaidi na zaidi na kuweza kumlaani Rais Ruto kwa mambo ambayo anaendeleza, ambapo ameweza kusema Rais Ruto amekuwa akijijali binafsi, amekuwa hajali wananchi hata kidogo, amekuwa akifanya mambo yake ya kibinafsi ya kunyanyasa wananchi zaidi na zaidi. Ni jambo ambalo mitandaoni limechukuliwa na Wakenya wengi wengi wakiongozwa na Babu Owino kuweza kusapoti Raila Amolo Odinga kwa jambo ambalo ameamua kulifanya. Kumbuka Raila Amolo Odinga alikuwa anapigania kiti cha UN, ambapo Wakenya wengi waliweza kumshawishi awache kupigania kiti kile na kuweza kusaidia Wakenya ambao wakati huu mgumu wanapitishwa na Rais Ruto. Raila Amolo Odinga ameuliza watu basi kuweza kuungana naye kwa maandamano, kuweza kuungana naye walimu, wafanyakazi, madaktari, ili kuweza kumng'atua Rais Ruto. Jambo ambalo Wakenya wengi wameweza kukubaliana nao, wengi kwenye mitandao kuweza kumsupport zaidi na zaidi, wakiweza kuimba wimbo moja wa Ruto must go. Yeye alikuwa anaongea katika nyumba moja ama katika media moja ambapo wanaazimio kadhaa waliweza kukusanyika kwa wingi na kuweza kutoa msemo mmoja wa Ruto must go. Kumbuka hivi juzi Raila Amolo Odinga alikuwa ameipa siasa na kuenda kupigania kiti cha UN ambacho ni kiti ambacho kiuko huku Afrika. Acha tusikie maneno ambayo Raila Amolo Odinga aliweza kuyatoa.
And the process begins today, here and now. Ruto must go. We launch a campaign of defiance of peaceful picketing, peaceful protests, boycotts, strikes, disobedience, peaceful petitions, peaceful sit-ins, and peaceful demonstrations, and it begins today and now. We also urge the victims of retrogressive policies of this illegitimate regime, including workers, doctors, teachers, nurses, lecturers, students, and the business community, to join this political revolution and movement for change. We are stronger together. As your leaders, we commit to fight, resist, And defy this illegitimate regime side by side with you until our voices are heard and respected. We recognize that only through hardship and sacrifice can our cries be heard and acted on. We will be with you to the bitter end. It is action time. Let us all come out, whether we are to, we are, wherever we are, to make our voices heard and respected. And after we have done that, we, wherever we are, in every corner of the country, we shall finally converge in Nairobi. Take note that on the 20th of March 2023, you have a date with destiny in Nairobi. I repeat, take note that on 20th March of 2023, we have a date with destiny in Nairobi. On that day, our supporters throughout the country shall stage a massive procession in Nairobi for a legitimate and inclusive government. Save that date. We thank you and let the action begin. The movement for the defense of democracy has now started.
Basi ameweza kuuliza Wakenya zaidi na zaidi kuweza kujitokeza kwa wingi kukabiliana na Rais Ruto, ambapo ameweza kuuliza na kuambia Wakenya kana kwamba watataka Rais Ruto kuweza kubanduliwa, basi wampatie sapoti, maana Rais Ruto anaweza kuwa impeach ama anaweza banduliwa kama mdogo wake Rigathi Gachagua. Basi alipoweza kubanduliwa, wapo wengi wameweza kusema Rais Ruto ni mtu ambaye hafuati sheria, ni mtu ambaye yuko juu ya sheria. Basi Raila Amolo Odinga amewaahidi watu kana kwamba atapambana na Rais Ruto vile ilivyo, na baadaye watu wakimuunga mkono na kumpa sapoti, basi ataweza kumng'atua Rais Ruto. Ni watu wengi wameonekana kuweza kupinga uongozaji wa Rais Ruto, huku wabunge wengi wakiweza kuonekana kuchukua nyadhifa tofauti tofauti. Ni jambo ambalo hata Miguna Miguna aliweza kusema Rais Ruto basi anafaa aende. Usisahau kusubscribe, like, comment hapa kwenye Chosen Boy KE kwa mengi na mengineo zaidi na zaidi hapa kwenye Chosen Boy KE.